Subscribe Miujiza TV.
Naam, karibu katika habari za Miujiza TV na hii ni Miujiza Updates. Watu kadhaa wanahofiwa kufariki dunia baada ya lori lililokuwa likitokea Kibaha kwenda Dar es Salaam kuacha njia na kuparamia watembea kwa miguu. Madereva wa bajaji na bodaboda ambao idadi yao haikufahamika kwa haraka katika mtaa wa Kimara Stopover jijini Dar es Salaam usiku wa tarehe 14 mwaka 2025, ambapo hadi sasa baadhi ya watu wamelaliwa na lori hilo wakiendelea kupambana na uhai wao. Baadhi ya raia wema wanaoshiriki zoezi la uokoaji wakitoa baadhi ya watu wakiwa hai, wengine wakivuta viungo vya binadamu ambao miili yao imekatika na miili ya wanaohisiwa kufariki pia ikitolewa. Polisi wamefika eneo la tukio ambapo wananchi wameomba jeshi la zimamoto na uokoaji na mamlaka nyingine kuwahi na vifaa eneo la tukio ili kusaidia kuinua gari hilo ambalo limelalia watu. Katika ajali hiyo, shuhuda mmoja ametoa maelezo. Miujiza TV inaungana na AyoTV ili kupata habari kamili ambayo iliyotokea hapo Kimara Stopover.
Kwa majina naitwa Jamali Hassani.
Ndio.
Hii lori bwana, mimi dereva wa bajaji. Kipindi natoka hapo chini Matayasuka hapo.
Ndio.
Huyu jamaa alikuwa yuko spidi sana. Sawa, alikuwa yuko spidi.
Alikuwa anatoka upande upi anaelekea upi?
Alikuwa anatoka upande huu anaelekea mjini.
Anatokea njia ya Kibaha anaelekea Dar es Salaam.
Eh, anaelekea Dar es Salaam mjini. Kwa hiyo kufika hapo kulikuwa kuna bajaji zimepaki, afu huku magari, afu taa zikaja zikasimama, umeona? Kwa hiyo ziliposimama inabidi mshikaji akwepe kuzigonga hizo gari ailete huku, alijua labda atagonga hata ngema. Huko ndo kuna watu walikaa hapo, walikuwa wanasubiri usafiri. Bodaboda wamekaa hapa, bodaboda wapo chini hapa wengi sana wamekanyagwa na hilo nini? Na hilo tela. Kuna wadada walikuwa hapo wanasubiri usafiri, wote wamegea mguu ule pale, uko pale mguu unauona. Wamekufa watu wengi zaidi ya 10 nao wako hapa. Wamefunikwa. Askari ndo wanafika sasa hivi. Asante ndugu yangu.
Lakini pia mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila akionekana amewasili katika ajali hiyo na alikuwa na machache ya kuongea.
Iliyotoka hapa ni mitatu, na kama kuna watu walipelekwa hospitali tutapata taarifa kutoka waganga ambao wamewatibu watu wenzetu. Chanzo cha ajali RPC amekwishafafanua kwamba watachunguza baada ya kuwa tumekwisha toa miili ya wenzetu, lakini washukuru sana kwamba haujatokea uharibifu wa mali zilizotokana na watu kuchukua ama kuchukulia sheria mkononi. Naombeni tuendelee kuwa wasikivu na hasa nyakati hizi, kwa sababu ajali inapotokea ingeweza kumchukua mtu yoyote. Ninaye kijana mmoja hapa shuhuda ambaye anasema naye alikuwa amepaki pikipiki kwa mbele, lakini kwa bahati mbaya chuma lililogongwa limekuja nayo likampushi, lakini sasa hivi yuko hai, ametibiwa na anaendelea na maisha. Kwa hiyo niendelee tu kuwaasa ndugu zangu, kaka zangu na wadogo zangu, tunapokuwa barabarani tujue kwamba gari linaendeshwa na mwanadamu na sisi pikipiki zetu tunaendesha wanadamu. Kwa hiyo kila mahali tunapohitajika kuwa uangalifu, basi tujitahidi kufanya hivyo. Lakini tumshukuru sana mwenyekiti wa mtaa ambaye amekuwa na sisi bega kwa bega na ametoa ushirikiano mkubwa, na leo wamehamasisha wafanyabiashara walioko kando kando ya barabara kuhamia kidogo kule nyuma. Wale waliosikia tunamshukuru Mungu, lakini kwa wale ambao walikuwa bado kwenye eneo hili basi tumshukuru pia Mungu kwa matokeo yote. Lakini ni muda mapema sana kulaumiana, maana inawezekana ukimuuliza dereva akasema alikuwa anamkwepa mtu wa pikipiki, mtembea kwa miguu, mtu wa bajaji, daladala au chochote. Au ukimuuliza anaweza akasema gari lake lilipasuka tairi au lilifanya vitu gani. Na ndio maana tunasema ni mapema kuhitimisha kwamba gari limedondoka kwa sababu gani. Lakini tuwashukuru zaidi kwa sababu wamekuwa walinzi wakubwa wa amani, na hivi ndivyo inavyopaswa kuwa. Kwa hiyo tuwashukuru sana na Mwenyezi Mungu awabariki na kuwalindieni maisha yenu. Asanteni sana.
Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Nikwambie tu usiache kusubscribe Miujiza TV, lakini pia usiache kutufollow kupitia Instagram na TikTok @miujiza TV. Hadi wakati mwingine.
Subscribe Miujiza TV.